Mr. Ndung'u.
William Kinuthia, the boy from 3 West.
Yes. Yes, 3 West.
Bado tena nyumbani?
Bado sina nyumbani mwalimu, sababu nimeongea na shosho yangu akaniambia amenitumia pesa ya fare kwa simu yako.
Ati fare?
Yes.
Are you sure ama you just rumamongari?
I'm sure mwalimu. Na mwalimu, hebu nikuulize, unavaa kofia ya Christmas on July?
Oh. Oh, ah. Don't worry. Unajua, eh?
Yes.
Mimi venye nakaa, I live every day as if it's Christmas Day.
Okay.
Santa Claus. I'm the Santa Claus of this place.
Unaenjoy kila siku ya maisha.
Every day is like holiday.
That's good, mwalimu.
You know we have limited number of days in this world. You must live to the fullest.
Yes, yes. Yes.
So tell me.
Yeah, so as I was saying mwalimu, nilikuwa nimeongea na shosho yangu, akani si leo ni siku ya closing day.
Yes, even you're supposed even to have vacated this premises.
Yes, so nimeongea na shosho, ameniambia ameniwekea pesa ya fare kwa namba yako.
Are you sure?
Yes, I'm sure mwalimu, you can confirm.
Ai, na mbona wewe si nimezoea ukiendanga hapa miguu. How comes?
No, no, mwalimu, kwetu ni mbali sana, siwezi enda mguu.
Ati mbali.
Yes.
So hebu nikumbushe jina shosho yako tena.
Anaitwa Madam Tabitha.
Tabitha.
Yes, Tabitha.
Tabitha, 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 Tabitha. Ah, ndio huyu Tabitha Nyongesa.
Yes.
Umesema alikutumia how much?
Ameniambia ametuma 600.
600.
Yeah. Plus ya kutoa 630.
Hapo pale unaendanga na 100.
Ah, mwalimu, si unajua vitu zimepanda, bei ya mafuta imepanda, sasa pia fare ilipanda.
Eh.
Yes.
So wewe unajua vitu tu zikipanda. Lakini wewe grade zako huwezi pandisha. Mafuta ikipanda ndo unajua.
Ah, sasa unajua mwalimu, kwa hii dunia kila kitu imepanda. Sasa maisha ikipanda, mafuta ipande, sasa hakuna haja pia mimi nipandishe grade zangu. Sasa
Ah, no. Vitu zikipanda pia pandisha the IQ level of your brain. Eh? Pandisha ikue juu. Uweze kushika vitu vizuri. Si ati mafuta ikipanda unajua. Is that your problem? Na umezipandisha? Is you Ruto?
Ni serikali nimepandisha mwalimu.
Is you Ruto you?
No.
Bas. So, unaniambia ni 600.
630 plus ya kutoa. Yes.
So, venye kutaenda vitu zimepanda sana. Hata unajua, si ndio?
Of course.
So, umeniambia ni 600.
Yes.
Saizi as at now dollar iko juu. Si ndio?
Yes.
So you're deducting 100 shillings from that money.
Yeah. Mbona mwalimu?
Kwa kuniuliza maswali nakata 100. Kwa kunikunjia sura nakata 50 bob.
Ah, mwalimu sitakunja sura.
Kwa kuweka sura ni kama unacheka cheka nakata 100. So what are you left with? What are you left with, my brother?
Sasa mwalimu, ukikata hiyo pesa yote kwa 600 surely sasa tabaki na nini kusema ukweli?
That's your problem. Is me you? Is you me? Is me and you come from the same place? Shika. Yesu aliuzwa na 30 bob.
Ah, mwalimu,
Hiyo ndio pesa nakupatia.
sasa 30 bob sasa mwalimu, surely 30 bob from Nairobi to Kapenguria ni 30 bob.
Yes. You're even lucky that nimekupatia hiyo pesa. That's change from the KDF that I ate.
Sasa mwalimu, 30 bob.
Or else unataka nichukue?
Sasa mwalimu, surely.
Unataka nichukue hii pesa? Hebu shika. Take your money and go.
Sasa mwalimu, hebu nikuulize surely. Shosho ametuma 630. Unachukua 600 yote, hiyo 30 bob ndio sasa unaniachia mwalimu surely.
600 umetoa hii 30 bob. Have I answered your questions? Vacate from this premises. Toka.
Sasa mimi ndafikaje nyumbani mwalimu?
Toka kijana, toka hapa. Can you vacate?
Sasa mwalimu,
Ama I can retrieve this money. Toka hapa. Kijana usomi na unataka kulipiwa fees uende nyumbani. What are you taking home? Poor grades. You're even spoiling my moods. Venye nimevaa kama Santa Claus. Wewe.
One hour later.
Hey, you student. Lydia, what are you doing here? Unafanya nini hapa na wanafunzi wenzako wameenda nyumbani?
Madam Margaret, unajua sasa nimetumiwa fare ya nini fare, nimetumiwa pesa ya transport kwa simu ya Mr.
Yes.
Ndung'u na amekataa kunipatia pesa yangu.
How comes Mr. Ndung'u anakataa kukupea pesa yako?
Sasa amekataa kunipatia cause ametumiwa fare na nani na shosho yangu 630 shillings. Kwa hiyo pesa yote amenipatia only 30 bob.
Are you sure kitu unaniambia? Ama unaekelea Mr.
Of course.
Ndung'u?
Niko sure.
Na sasa Mr. Ndung'u ako wapi?
Nimemwacha kenda kwa ofisi yake huko.
Okay. So vitu vile naweza kusaidia labda ni utafanya hivi, utaenda hapo kwa baza uchukue 150 umwambie ndakuja kumrudishia. Sawa sawa.
For now I'm not feeling well, nataka kukimbia hapa kwa chemist nikachukue dawa. Sawa sawa?
Ah, Madam Margaret, mimi sioni kama hiyo ni good idea. Mr. Ndung'u amenizoea.
Sasa mimi kijana nakusaidia na hutaki kusaidika, utakaa hapa?
Ah, hapana. Amezoea kula pesa yangu mwalimu.
Sasa unataka aje? Mimi naamua nikusaidie kijana mdogo because I know Mr. Ndung'u hawezi kurudisha hiyo pesa. And you are here bragging like unataka kudeal na Mr. Ndung'u. What's wrong with you, young man?
Niko na idea mwalimu.
Idea gani hiyo?
Nisaidie na simu yako, I make just one phone call.
Unapigia nani tena? See, I'm here to help you. Nikusaidie 150 uende nyumbani.
No, there is someone who can help me more than you.
Okay.
Huyu Mr. Ndung'u amenizoea hii shule.
Young man, piga simu haraka, si feel poa, nataka kukimbilia dawa.
Sawa mwalimu, pole. Inaitana. Yes, hello. Shosho. Ni mimi Kinuthia. Sasa shosho, kuna problem. Ile pesa yenye ulitumia Mr. Ndung'u ya transport amekataa kunipatia. Si ulimtumia 630. Imagine kwa pesa yote ako na guts ya kunipatia only 30 shillings. Sasa from Nairobi to Kapenguria surely 30 bob inaweza nifikisha. Nimemwambia amekataa. Sasa shosho, wewe fanya venye unajua eh. Fanya venye tunafanyaga. Yes. Eh. Bye.
I'm telling you naenda kwa usi alafu unapiga hapa ni kama credit ni yako. Hebu leta hiyo 30 bob nikanunua credit nayo.
Sasa pia unataka tena 30 bob yangu.
Umetumia that
Sasa kwani shule watu wanakaa aje?
Si umesaidika? Hii 30 bob umetumia credit yangu, young man. Tuheshimiane.
So.
3 hours later.